Naam, ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha michezo, kipindi ambacho kinakusanyia matukio mbalimbali ya uhusu michezo ndani ya mkoa wa Dodoma. Na leo hii tunataka tuangalie mashindano ya Mavunde Cup, mashindano ambayo yanashirikisha masoko yote makubwa katika jimbo la Dodoma mjini. Na leo nimetembelea moja ya timu ambazo zimefanikiwa kuingia fainali ya mashindano hayo, na timu hiyo ni Chang'ombe Market. Pembeni niko na kapteni, niko na katibu wa timu, lakini pia niko na msemaji wa timu hiyo Chang'ombe Market. Bana msemaji, unaitwa nani?
Naitwa Musa Mohamed Kijezi.
Hongereni kwa timu yenu kufikia hatua fainali.
Nashukuru wewe.
Kulikuwa kuna malalamiko kwamba timu yenu imefika fainali, lakini mechi zilizochezwa zilizopita kwamba mlikuwa mmekichomeka wachezaji, kwamba kwa wamecheza wachezaji wale ambao hawahusiki.
Hao ni maneno ya mkosaji tu, kwa sababu siku zote huwa timu yoyote ambayo ikifanya vizuri lazima timu pinzani italeta utata. Lakini kwa timu yetu sisi ambayo tumejiandaa, kwa sababu hii ni timu ambayo tumeiandaa, kwa hiyo tunajua wachezaji wote, hamna mchezaji ambaye tumemchomeka, wachezaji wote ni wa hapa hapa, na mtu hata kama akija wachezaji wote tunao hapa hapa, na wachezaji wote ni wafanyabiashara na wapo.
Ukiangalia kwenye mechi ya iliyopita nusu fainali, kulikuwa kuna malalamiko kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawahusiki kabisa na soko.
Huo ni uzushi tu, au ni maneno ya uzushi ambayo kwa sababu wameshindwa, lakini sio kwamba eti kuna wachezaji ambao kuna wachezaji ambao labda tumewaingiza humo ndani, wote ni wachezaji wetu ambao tuko nao.
Kuelekea katika mchezo wa fainali ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi, timu yako imejiandaa vipi?
Mimi nimejiandaa kwa sababu najua timu yangu kwanza iko vizuri mpaka sasa hivi ninavyoongea, wachezaji wangu wote wako vizuri na wako kwenye biashara zao, wanafanya biashara na wote kwenye mazoezi tangia asubuhi ya leo tulikuwa nao kwenye mazoezi na timu iko vizuri tu. Kwa hiyo kombe, kusema ule ukweli, tunakuja kwetu.
Captain wa timu unaitwa nani ndugu yangu?
Naam. Saidani Ramadhani Omari.
Saidan Ramadhani Omari.
Yeah.
Nataka uniambie kwamba wachezaji wako wana hali gani kuelekea katika mchezo wa fainali.
Wachezaji wote nadhani wako fiti. Pamoja na mimi mwenyewe niko vizuri kama unavyoniona. Sasa umetukuta tupo kazini kama hivyo, mtu akisema labda sisi wachezaji wengine ni wa kuchomeka, hapana, atakuwa kakosea. Wote tunafanya biashara kama hivyo, umetukuta kwenye kazi zetu. Ndio kitu kama hiko, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika finali. Nadhani pia tunaenda kuchukua ubingwa.
Sawa sawa. Baadhi ya wachezaji wako wanathibitika kwamba wameweza kuchezea timu nyingine ambazo zinashiriki ligi ya mkoa, hivyo kusababisha kuletea malalamiko mengi zaidi kwa waandaji wa mashindano. Kuhusu hili labda mnasemaje?
Kwenye timu yangu sidhani kama kuna mchezaji ambaye kaletewa malalamiko kama hayo, kama labda kachezea ligi ya mkoa. Sijaona hata mmoja. Sema katika timu pinzani ambazo tumekutana nazo, tupo ambao tumewachomoa wa timu pinzani ambao washashiriki mashindano hayo ya ligi ya mkoa. Lakini kwenye timu yangu malalamiko kama hayo sijaona.
Katibu wa timu, timu yako inacheza mchezo wa fainali Jumamosi, lakini sasa hivi sioni abshamsha zozote kama timu iko mazoezini, iko kambini au ni vipi?
Ndio.
Inaonekana mpo tu mmekaa.
Timu iko kambini mpaka sasa hivi tunaona kuna vijana ambao wanachukua mazoezi, wengine tunazozingatia, tunafanya biashara yetu kama kawaida unavyoona. Maana tuko vizuri, tumejipanga.
Kwa unaahidi nini mashabiki wa timu yako ya Chang'ombe Market?
Si tunashinda, waandae tu shamra shamra za kushangilia kuchukua kombe.
Sawa. Kiongozi unaitwa nani na unahusika vipi kwenye timu hapa?
Mimi naitwa Elias Venasi, ni kocha msaidizi wa timu ya Market Chang'ombe Sokoni. Mimi kwa kifupi naweza nikaongea mambo mawili tu. Najua mpira bwana una mambo mengi. Mpira unatakiwa kubali kwa matokeo yanayocheza pale. Kama ukishindwa basi kubali mimi nimeshindwa. Kwa mfano sisi Chang'ombe, najua Chang'ombe tunashukuru. Kwanza huu mtaa wa Chang'ombe umejaliwa kwa kila aina ya kipaji. Kwanza wachezaji humu ndani ya sokoni tunao wachezaji wazuri. Ndio maana sisi tuliamua kuchukua wachezaji wa ndani ambao wanafanya biashara. Tulifuata yale masharti ya sheria, ile kanuni ambayo walitunga. Yaani yote yule anayesema kwamba mchezaji amechukuliwa sikachomekwa, hiyo mimi nalikataa kwa sababu mimi mwenyewe ndio ninayehusika na mimi ndio nasimamia program za mazoezi kama kocha msaidizi, namsaidia kocha wangu. Kwa hiyo naomba hivi, naomba washabiki wajitokeze kwa wingi Jumamosi hiyo tarehe 19 ya nusu ya fainali yenyewe kama fainali. Watu waje waangalie mpira unavyopigwa, ndio watakuja kwamba kama Chang'ombe haiwezekani kwa kila kitu, hata waandae mashindano. Sisi hata tuamshe usiku wa manane, njoni tucheze, tuko tayari kuja kucheza kwa sababu sisi tuko kitimu, hatujaokota okota wachezaji kama wenzetu walikuwa wameokota. Mimi nitakuwa sina mengi mengi zaidi, waje waone siku ya Jumamosi mpira unavyochezwa.
Msemaji wa klabu.
Naam.
Timu ya Chang'ombe Market ni timu ambayo inapatikana ndani ya kata ya Chang'ombe, na moja ya kata kubwa kabisa Dodoma mjini hapa, ikiwa inashirikisha wakazi wengi zaidi kuliko kata nyingine yote hapa mjini.
Naam. Naam. Naam.
Je, unawaahidi nini mashabiki wa timu yako wa kata ya Chang'ombe?
Mimi naahidi ushindi tu, na mimi nilikuwa naomba kwamba wajitokeze tu kwa wingi, kwa sababu tunapokuwa wengi tukaishangilia timu yetu, basi na wao ndio wanapata moyo wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kutoka huko nyuma tumefanya vizuri.
Kuna wenzetu wamepita kwanza kwa best loser tu, lakini sisi tumeonyesha uwezo tangia mwanzo mpaka tumefika fainali. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote yeye anasema labda timu si imefanyaje, hayo ni maneno yake, lakini mimi ninachoahidi kwamba washabiki waje kwa wingi, waje kuishangilia timu yetu ya Chang'ombe na tunachukua ubingwa. Na tunaahidi kila kitu kwamba tunachukua ubingwa kwa sababu wachezaji kwanza wako vizuri na timu viongozi pia tuko vizuri na tunajiamini, wachezaji wetu wanafanya mazuri na tunawalisha wanakula vizuri, sababu timu ni kuiandaa. Kama hujaiandaa timu itafikaje fainali bwana? Timu yoyote ni kuiandaa. Lakini wewe unalalamika alafu hujaiandaa timu, umeokota okota mitaani bwana, utashinda, utafika fainali kweli? Lakini sisi tumejiandaa. Huwezi kufika fainali kama hujaiandaa timu. Kama wewe umeokota okota mitaani, leo unakuja unalalamika kwamba eti sijui mmeokota sijui wapi. Lakini wenzetu walikuwa wanachomolewa pale, wachezaji wamecheza sijui ligi ya nini, sijui ya nini. Lakini sisi hamna mchezaji ambaye amechomolewa kama alivyosema kapteni. No, lakini wao hayo ni maneno yao kwa sababu wameshashindwa. Kwa mimi nawaahidi tu Jumamosi watu waje kwa wingi, washabiki, tuishangilie timu yetu na utakuta ni furaha tu pale. Sababu wachezaji wetu wanacheza vizuri, wanaonekana, watu waje waangalie vitu pale. Vitu ambavyo viko kwenye ligi kuu vinachezwa pale Jamhuri. Kuna watoto wazuri, wachezaji tu kama mchezaji Kiduku, yule mchezaji wetu Kiduku ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa naomba hata makocha wengine waje kuangalia pia mchezo huu, kwa sababu kuna wachezaji wazuri ambao labda wanaweza wakahitajika hata kwenye ligi, unaona. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza sana. Mimi ninachowaomba wakazi wa Dodoma, Jumamosi hiyo njoni kwa wingi Jamhuri pale ili uweze kushangilia kuipa timu yetu nguvu.
Captain, mashabiki na wapenzi wa timu yako wanakuangalia hivi sasa na wana matumaini makubwa zaidi kutoka kwako.
Naam. Ndio.
Kwa niaba ya wachezaji wenzako, una kipi cha kuambia watazamaji wako?
Yeah. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu ambapo tutafanya mazoezi tusipate majeraha. Nadhani kama kitatokea kitu kama hiko hatutopata majeraha, Jumamosi tutaonyesha mpira mzuri.
Sawa sawa. Katibu, kwa kumalizia,
Mimi sina mengi ya kuongea, mengi ni ushindi tu. Hapa sisi ni ushindi tu.
mashabiki watarajie nini?
Watarajie ushindi, yani wajatakiwa wajitokeze kwa wingi ili tuwape wachezaji nguvu.
Basi naam, hao walikuwa baadhi ya viongozi wa klabu ya Chang'ombe Market, timu ambayo ilikuwa inashiriki mashindano ya Mavunde Sokoni Cup, ambapo wamefanikiwa kucheza fainali na fainali itakutanisha na timu ya Soko la Bonanza, moja ya timu ngumu kabisa katika mashindano haya. Lakini umewasikia jinsi walivyojinadi mpira dakika 90. Jumamosi, watazamaji wangu, naomba tukutane uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, tuipe support timu yetu, si ndio?
Yeah. Natakiwa tujitahidi sana.
Sababu niko huku niko timu yangu, lakini nikienda kwa Bonanza pia nao watakuwa timu yangu. Mchezo ni furaha, mchezo ni ushindi. Naitazama MJTV online.